Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Ninaye wakaribisha studioni ni Mseke Dide ambaye nawatakieni nyote usikivu mwema. Tumekuandalia nini leo Ijumaa ya tarehe Oktoba 4 mwaka wa 2024. Tumekuja kwa mara nyingine tena na habari mpya kama tulivyokuahidi kuhusu yale yaliyoendelea au yatakayoendelea kutokana na ajali mbaya iliyowaangamiza watu wengi kwenye ziwa Kivu mapema Alhamisi ya tarehe Oktoba 3 mwendo apatao saa 4 mbele ya azuhuri. Kichwa ni moja tu. Watu ngapi walikufa? Pia nani na nani waliopoteza maisha? Habari za sasa zadokeza kuwa yankini hata mwenyeji mashua mwenyewe alikuwa ndani vile vile, naye kafariki au kapoteza maisha. Tega sikio. Tuliwazungumzia kuhusu ajali ya mashua ndogo MV Merdi pamoja na habari za vifo vya watu bila kutoa idadi, tukisema vile kuhusu shughuli za uokoaji, lakini hatukuzungumzia kuhusu idadi kamilifu ya wale walioathirika, tukiahidi kuwaletea mapya. Na amini mko wengi mnaoipenda channel yako hii Kuna Nini News. Bila shaka kuna habari mpya. Habari ni gani? Bila idadi kamilifu hadi sasa, watu ni wengi tu. Hata mwenyeji mashua atajwa huwa yamkini alikuwa ndani, naye ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha. Kwa kweli ni majonzi. Hapa tunajaribu kutoa baadhi ya matokeo yaliyotolewa na viongozi husika au mamlaka husika. Kufikia sasa idadi kamili ingali bado inachanganya watu. Mkoani Kivu ya Kaskazini, kupitia naibu gavana wa mkoa Ekuka Lipopo, Alhamisi jioni mbele ya vyombo vya habari vya mahali alitoa idadi ya muda ya watu 23 waliopoteza maisha na wengine 54 kumazi 58 walionusurika. Pamoja na hao kuna wamoja manusura waliokimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu ya dharura kutokana na ajali hiyo mbaya.
Message officiel. Le gouvernement provincial du Nord Kivu a la profonde douleur d'informer l'opinion nationale et internationale que l'avant-midi de ce jeudi 3 octobre 2024 vers 11 heures, au large de la ville de Goma, commune de Goma, au quartier Kyeshero, il y a eu naufrage du bateau MV Merdi en provenance de Minova, territoire de Kalehe, province du Sud Kivu, à plus ou moins 700 mètres du quai du port de Kituku. Les causes de l'accident restent encore à déterminer par une équipe d'enquête ad hoc pour établir les responsabilités des uns et des autres. À ce stade, le bilan provisoire se présente comme suit: 23 décès, 58 survivants qui sont actuellement pris en charge dans des structures sanitaires de la ville de Goma, plusieurs marchandises et produits vivriers destinés au commerce en partance pour le marché de Kituku coulés. Le gouvernement provincial du Nord-Kivu tient à présenter ses condoléances les plus attristées à toute la République en général, aux familles éprouvées et aux provinces du Nord et du Sud Kivu en particulier. Enfin, le gouvernement provincial invite à cet effet la population à l'apaisement, à la solidarité et à l'union de prière en ce moment de dure épreuve. Faite à Goma le 3 octobre 2024 pour le gouverneur de province ad intérim, le commissaire divisionnaire Ekuka Lipopo Jean Romuald, vice-gouverneur.
Lakini wakati mida kama na hiyo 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 jioni siku ya Alhamisi ya tarehe 3 Septemba, gavana wa mkoa jirani wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi akisikika kupitia Top Congo FM, huyu alitoa idadi ya takriban watu 78 waliofariki na pia katoa idadi ndogo ya waliookolewa. Gavana huyo wa mkoa wa Kivu ya Kusini hakuishia hapo, aliongeza kuangazia hapa kuwa yawezekana ndani ya mashua hiyo mlikuwa abiria zaidi ya watu 200, takriban abiria 278 au zaidi, huku vichochoroni kwenye mitaa wakizungumza kwamba idadi ya watu labda ni zaidi ya takrimu zote hizo zinazotolewa na wakuu viongozi husika au mamlaka. Ukweli kuhusu takrimu hizi, iwe tangazo rasmi ya naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Ekuka Lipopo, iwe ile masemi ya yule wa mkoa wa Kivu ya Kusini, inapolinganishwa na hali ya siku ya tukio yenyewe, ilikuwa ni vigumu kutathmini kuhusu idadi ya watu waliopoteza maisha. Ilikuwa ni mapema mno. Pia utafiti ulikuwa ungali bado unaendelea, na hata sasa utafiti unaendelea. Na wenda ni Ijumaa hii ya tarehe Oktoba 4, kama vile siku za kufuata, ndiyo mwangaza kamili utaweza labda kuanza kutokea baada ya uchunguzi kamilifu wa orodha ya abiria, kwa sababu siku hiyo ya ajali watu wengi walikuwa wakiongea kwa jazba. Ila kitakachoeleweka mpaka sasa ni kuwa watu wengi wameteketea kwa maji kwa sababu mashua ilizama hadi chini, na wale waliokuwa kwenye baadhi ya vyumba vyake wakawe wangali bado ndani ya mashua. Kwa sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepigwa na msiba, nayo mikoa miwili jirani, Kivu Kusini kama vile Kivu ya Kaskazini, ni vilio na maombolezo. Ili kujua kwa kweli nini kilichosababisha ajali hiyo iliyotokea takriban masafa ya mita 700 ya bahari ndogo ya Kituku mjini Goma, sababu zinazotolewa zinatofautiana. Wamoja wasema ni kutokana na kupakiza kuzidi kiasi, huku wengine wakisema huenda ni hali ya hewa, yaani zoruba. Wengine wafikiria pia kuhusu swala la kiufundi. Tuangazie pia hapa baada ya ajali hiyo, licha ya kwamba mashua ipo chini ya maji, vile vile mizigo, bidhaa na vitu vilivyokuwa ndani vyote viliweza kuporomoka au viliweza kuzama na mashua yenyewe. Tukumbushe hapa kuwa mashua ndogo ya MV Merdi ilikuwa ikitokea sehemu za Kalehe mkoani Kivu ya Kusini, ikiwasafirisha wachuruzi kwenda kule masoko ya Kituku mkoani Kivu ya Kaskazini. Kwa sasa vifo vinaripotiwa kuwa vingi vinavyotokana na mazingira tofauti. Upande mmoja kutokana na vita baina ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia askari wake FARDC na washirika wao wazalendo kama vile wageni. Upande mwingine wakiwa ni wale M23 wakiwa na jeshi la Rwanda RDF. Na sehemu zingine ni mauaji yanayoripotiwa ambayo ni kutokana na wapiganaji wa Allied Democratic Forces wanaojulikana kwa jina maarufu ADF sehemu za wilaya na jiji la Beni mkoani Kivu ya Kaskazini, kama vile Irumu na Mambasa mkoani Ituri, bila ya kusahau mauaji ya CODECO kama vile Zaire na wengine huko huko Ituri. Cha ajabu, Ajali zinazotokea vile vile barabarani kama vile safari kwa njia ya maji, ziwa Kivu kama vile ziwa Tanganyika ni hatari. Nchi kavu, mauaji kwenye maji, mauaji ni hatari. Basi roho za marehemu ziwekwe mahali pema peponi na mihili yao ipumzike kwa amani. Hatuna budi kuwaletea mengine yatakayojiri. Endelea kuipenda channel yako hii Kuna Nini News. Ni kufikia hapo ndiyo sina cha ziada. Hii munayoifuata ni channel yako pendelevu Kuna Nini News, na mimi niliyokuandalia habari na uchambuzi huu ni Mseke Jide, na kuomba utizame hapa chini ya video, utaona nafasi ya kuacha komenti yako. Ingia pale uache neno, bila kusahau kujiunga nasi kwa kusubscribe au kujiabone kwa lugha ya Kifaransa. Kwa wewe ambaye ulikuwa bado haujafanya hivyo, basi tafadhali fanya hivyo. Basi channel hii yatoa pongezi za rambirambi kwa familia zote zilizopigwa na msiba. Nasema kwaherini.